Breakfast, East Africa Radio.
Jamaa mmoja anaitwa Yuzo Ibrozama alisema, nilikuwa na hili swali pia, akasema tokea Makongo juu na swali kwa Timoth, hivi kwa nini akaunti za Instagram za waigizaji wake huwa anazimiliki na kuziendesha yeye? Hii ikoje?
Yeah, kama nilivyosema kuna watu wameshaelewa kitu fulani. Unajua hao wasanii ni wapya kabisa, wapya katika tasnia na vile vile wapya katika mitandao. Kwa hiyo mimi nilipoanza kabisa, wakati nimeanza kabisa, nilikuwa naendesha akaunti za wasanii wangu wote, akiwemo Mamaa Ashura, akiwemo kipindi kile Mkaliwenu, kipindi kile Ebitoke, Bwana Mjeshi, wote akaunti zao nilikuwa naziendesha. Kwa nini? Nilikuwa nina kipimo ndani ya kampuni, nasema mpaka ufike uelewa fulani wa kuweza kucontrol maongezi yako, chatting yako na washabiki, na ukawa umemaintain ule ustaa wako vizuri, ndio.
Atajuaje kama hajaiendesha yenyewe mwenyewe apate experience wakati akifanya?
Haja maintain ama kuna vitu vinavyoendelea. Yes.
No, of course, ndo maana nimesema mwanzoni kabisa nilifanya hivyo.
Afanyie kama hiyo.
Okay.
Nilikuwa nahitaji kuwapa experience. Wao walikuwa wanaendesha fan pages, walikuwa wanatumia fan pages kuangalia kile ambacho mimi nafanya.
Ah, okay. Okay.
Kwa mfano, ukisha qualify, umefika daraja fulani, ndo nakupa account yako unaendesha, kwa sababu najua umeshakuwa na experience na mambo ya tasnia ya filamu, mambo ya entertainment kwa ujumla.
Ah. Okay.
Kwa watu walikuwa wanauliza kuhusu Mkaliwenu, alisema kabisa kwamba sijawahi kuendesha account yangu, manager ndo alikuwa anaposti from zero.
Okay.
Nilitengeneza account from sifuri.
Okay.
Nilikuwa na posti mimi mpaka anaondoka Timamu, nilikuwa na posti mimi. Kwa sababu gani? Alikuwa bado hajafika IQ ya kumruhusu kuposti.
Okay.
Weekend Breakfast, East Africa Radio.